Kuthubutu. Mwanamke shujaa ni jasiri wa kuthubutu. Sasa hivi wanawake kwa kweli tunapambana na tuna ujasiri, tunajiamini. Amina. Kwa sababu ukiangalia sekta nyingi kubwa wanawake wamekaa. Kwa nini? Imefika mahali mwanamke anajitambua sasa kwamba na mimi ninaweza, na mimi ninaweza, yaani tunaweza, sio kidogo, tunaweza.
Naam. Amen.
Amina. Wanawake wanaweza, na sasa hivi hata tusipowezeshwa tunaweza. Wengine wanawake sijui mpaka wawezeshwe, sijui kitu gani. Sasa hivi wanawake hawawezeshwi, wanawake sasa hivi wanawezeshana. Yaani kama sasa hivi akisema mtu kachukua mtaji wapi, hamna tena, yaani hamna.
Wanafanya wenyewe.
Kama kuna mwanamke yuko safari, yaani karne hii anachelewa, anachelewesha. Wanawake sasa hivi hawawezeshwi, wanaweza, wanaweza. Ukiangalia wanawake sasa hivi wameshika vitu vingi vikubwa, wanafanya mambo makubwa sana. Tukichukulia tu mfano mkubwa, Rais wetu. Amini. Kwa hiyo yani wanawake wamekuja kuonekana kwamba ni watu ambao ukiwakabidhi kitu wanafanya. Lakini pia mwanamke, unajua kwenye vitu vikubwa wao wanawekwa kwa sababu mwanamke ana ule uoga kidogo kwamba nikifanya hivi inaweza ikawa hivi, watoto wangu wataenda hivi, itakuwa hivi. Amina. Kwa hiyo ndio maana wanawake wakaonekana wanafanyaje, wanaweza. Lakini kuweza kwetu kumeonekana kwa sababu tumeonekana tu majasiri na tuna nguvu ya kuthubutu. Tungeendelea kukaa zile karne na enzi za zamani kwamba mwanamke hawezi, mwanamke ni mtu wa chini, mwanamke ni nini, tusingefika hapa tulipofika sasa hivi. Amin. Lakini kitu kingine cha huyu mwanamke shujaa, kupambana hadi kufikia mafanikio. Mwanamke huyu shujaa anapambana mpaka afikie nini? Mafanikio. Mafanikio ni kitu gani? Mafanikio ni ile kuweza kupiga hatua kuendea kitu ambacho hukuwa nacho. Unajua sasa hivi mtu anafikiri kufanikiwa labda kujenga magorofa, kufanyaje, kufanya no. Kuna mimi ambaye nikijenga gorofa ndo nitaona nimefanikiwa. Lakini kuna mwingine akijenga nyumba yake room hii moja ameona ameshafanikiwa. Kwa sababu ndoto yake, mafanikio yake, alikuwa anaishi labda kwenye nyumba ya matope. Sasa hivi ametoka kwenye nyumba ya matope, ameweza kujenga room moja yake ambayo ni ya block. Hayo ni mafanikio yake. Kwa hiyo mwanamke, usimtee mwanamke ambaye amefanikiwa kwa ukubwa wa mafanikio ambao wewe unayafikiria. Tunatofautiana kwenye ndoto. Kila mtu ana ndoto yake. Kuna mtu ana ndoto kubwa, kuna mtu ana ndoto ndogo, kuna mtu hana ndoto kabisa. Yeye anaridhika tu. Lakini huyu mwanamke shujaa na mpambanaji, yeye atahakikisha anafikia mafanikio.
Yaani tamani kwamba ukiwa na kitu useme ni Mungu amefanya. Unajua kuna ile kitu mtu anakuwa na kitu lakini hana amani nacho, kwa sababu anajua hata sio Mungu amehusika. Ametesa mwili wake, ameumiza mwili wake, ndio akapata. Mwingine ameenda kwa waganga, mwingine ameiba, mwingine amefanya kitu gani. Yaani kuna mali ambazo usitake, zile ambazo unajua kabisa hii haina utukufu na Mungu kabisa. Hiyo tuachane nayo. Sifa nyingine ya mwanamke, sifa ya nne, mwanamke wa maombi. Mwanamke wa maombi. Na neno linasema wako wapi wanawake wanaojua kuomboleza? Sasa hivi na sijajua, lakini kwa upande wa maombi, unajua kuna kuomba na kuna kutamka maneno. Utofautishe hivyo vitu. Mtu anaomba ili Mungu amsikie, lakini Mungu hawezi kukusikia, au sio kwamba hajakusikia, ni tuseme hawezi kukujibu wakati anajua kabisa hapa. Unajua kuna ile unaomba, labda tuseme huko hapa unaomba. Kuna mfano mmoja, video moja nzuri sana. Huko hapa unaomba, umemuita Mungu, umemuita Mungu mwaka wa kwanza, umemuita Mungu mwaka wa pili, umemuita Mungu mwaka wa tatu, ukaona sasa huyu Mungu haji. Kumbe ile siku sasa ambapo umeona Mungu hatokei, kumbe naye Mungu ndio anatokea. Umesha divert, yaani umeona wokovu kitu gani? Wokovu mbona nimekaa kwenye wokovu miaka 4 na muombaga Mungu tu hichi kitu. Mbona fulani yuko huko duniani lakini anacho? Mbona mimi sina? Mbona mimi nimemwomba Mungu miaka yote alafu sipati? Mbona fulani yeye ameniambia kwamba anauza madawa ya kulevya ndio maana niko vile. Basi ngoja nikaanze kumuuliza. Unaambiwaga kuna wenzako wanaweza kuwa wanafanya biashara haramu hawashiki, lakini wewe jaribu, siku utakuwa mfano. Utakuwa mfano. Yeye kafanya miaka 20. Wewe jaribu tu, unakuwa mfano. Unakuwa mfano. Kwa hiyo hapa kwenye maombi usiondoke haraka.
Amen.
Usiwe na haraka kuondoka. Usimpangie Mungu muda wa kukujibu kitu. Usimpangie. Yaani Mungu hachelewi wala hawahi. Alafu Mungu waga anajua emergency. Kama sasa hujui, mimi hapa binafsi na maisha yangu, mimi najua kabisa kuna emergency. Na ninapomuomba Mungu kuna vitu namuomba kabisa Mungu long time na kuna vitu vya emergency. Saa hiyo hiyo. Kwa sababu mimi namwambiaga Mungu, kweli wewe huwahi wala uchelewi. Ni kweli kabisa. Unanijibu kwa wakati ambao wewe umeona ni sahihi. Lakini Mungu, kwa hapa sina kesho. Yaani sina kesho ambayo naweza nikaisubiri.
Amen.
Yaani hii inatakiwa sasa hivi kwa sababu sina hatua nyingine moja. Amina. Kwa sababu nakutolea mfano.
Amen.
Kuna vitu ambavyo kiukweli kwenye maisha ya kawaida ya binadamu, kuna vitu ukiambiwa ufanye sasa hivi, you have to do now. Yaani lazima ufanye sasa hivi.
Yeah.
Lazima ufanye sasa hivi. Kwa hiyo kwenye namna ya maombi hapa, huwa mimi naandikaga maombi yangu. Naandika ombi namba 1, namba 2, namba 3, kama itafika matano sawa. Lakini kwenye haya maombi matano kuna ambayo hata Mungu akinisubirisha miaka 2 mimi naona ni sawa. Hata mwaka, miezi, mimi naona ni sawa kabisa. Na huwa simpangii Mungu muda na wakati kabisa. Kwa hiyo hayo huwa naorodhesha kabisa. Akinitendea namshukuru Mungu na achana naye. Ikifika ule wakati labda nilitamani Mungu afanye hajafanya, tunaingia sasa kwenye mahojiano. Najua uchelewi huwahi, mimi nilikuomba kwa wakati huu na ulisema ombeni lolote kwa jina langu nitafanya. Nimekuomba kwamba labda mwezi wa 10 niwe na kitu fulani, sasa hivi ni mwezi wa 10 na mwezi unakatika, lakini sijaona. Tumeingia mwezi wa 11, Mungu wangu umenyamaza. Kuna ile kitu unajua, kuna ile unamwomba Mungu labda mkate vipande viwili. Wewe unataka hivi mkate vipande viwili upate ndani ya wiki moja. Natolea mfano. Lakini kumbe Mungu yeye anakuandalia mkate ule mkubwa ambao atakupa.
Kwenye maombi. Uwezo ukawa unamwomba Mungu kitu kisa hakijajibiwa kwa huo wakati ukaacha. Alafu kitu kingine ambacho huwa tunakosea sana, usiombe kwa mazoea kwamba leo namwomba Mungu nyumba, ukamwomba tu leo, yaani umemwomba Mungu leo nyumba, alafu umemwomba kumbe labda mwezi wa 12, yaani ndio umemwambia tu leo, alafu ndo basi umefunika. Mungu anasema tukumbushane, tuojiane. Kwa nini umkumbushi? Unamkumbusha kabisa Mungu, wewe unakumbuka ninakuomba nyumba mwezi wa 12. Sasa njia ya kupata hii nyumba mwezi wa 12, fungua. Kwa sababu hawezi akadondosha hii ikatua. Lazima aanze kukupa milango, milango ya kuifikia nini? Hiyo nyumba ambayo unaiomba, au hilo gari, au hiyo kazi, au huyo mtoto. Lakini sio tu unaomba leo ndio umeshafunika, nimeambiwa leo na mtumishi kila mtu andike labda maombi yake matano, umeshayaandika, kusanyeni hapa madhabahuni, unayakusanya wewe uendi kuyaombea, uombei, unanyamaza, mtumishi atayaombea. Na mimi pale si nimeomba, nimetoa na sadaka ya 5,000. Kwa hiyo mwezi wa 12 unakaa sasa unasubiria. Haiko hivyo. Mungu anasema tumkumbushe, tuojiane. Unamkumbusha Mungu, unamkumbusha Mungu. Kuna yale maombi ambayo unayaombea mpaka yatokee. Usitoke. Kwa sababu unakuta kuna siku alitolea mfano wakaonyesha ndege hizi za kusafirisha, Kandege kadogo ndo plani ya mtu. Alafu kumbe Mungu sasa yeye plani yake ni lile ndege likubwa. Lakini kwa sababu wewe umeshaona Mungu hafanyi, hatendi, umeshindwa kusubiri, umeshindwa kuwa mvumilivu, umeshindwa kuwa mstahimilivu, unaona huyu Mungu bana, mimi naomba tu mimi anisikii. Mbona kina fulani wao wanafanya hivi na wanafanikiwa? Kumbe wao kina fulani wameishia kupata vipande vinne. Wewe ulikuwa unaomba viwili, umeona wenzako wana vinne. Sasa unaona wamefanikiwa. Kumbe Mungu alikuwa anakuandalia mkate mzima. Na unakuta ule muda ambao unakuta umeombea kitu umeshakata tamaa kabisa. Yaani umeshafika mwisho. Kwa sababu sisi tumeumbiwa roho na yaani kuna ile mtu anakata tamaa, anaona kabisa hapa Mungu akili zangu zimefika mwisho. Hapo kumbe Mungu ndo anakujaga sasa. Yaani ukishaona unaombea kitu alafu ukaona kabisa hapa akili yangu imefika mwisho, siwezi kuendelea tena, siwezi kuomba tena, nguvu zimeisha. Unajua kuna ile mtu unakuta ameomba mpaka Mungu, yaani hana tena kitu cha kumwambia Mungu. Hebu mwambie tu Mungu, mimi nakukumbusha basi. Yaani pale ambapo wewe umeshafika mwisho, umeshakata tamaa kabisa, umeshaona uwezi tena, kumbuka pale ndo Mungu ambapo anatokea. Giza linavyozidi kuwa nene ndo asubuhi unakaribia. Giza la saa 1 halifanani na la saa 2. La saa 2 halifanani na la saa 9 usiku. Giza linavyoendelea kuwa zito, linavyoendelea kuwa nene, ndo kuna kucha. Kwa hiyo unapoona ndo unapita, alafu ndo umeshachoka, umekata tamaa, umefunga mpaka mwili umedhoofika. Pale sasa ambapo unasema basi siombi tena. Kumbuka hapo ndo Mungu anakuja. Yaani ukishaona umefika mahali unaombea kitu umeshakikatia tamaa kabisa, hapo ndo Mungu anaanzia. Kwa sababu Mungu lazima akuonyeshe yeye ni Mungu. Kuna vitu vingine kiukweli hatuwezi kutoka kirahisi, kwa sababu huyo Mungu unayemwamini na unayemuomba akikutoa tu kuna saa kirahisi rahisi, au ukatoka tu kiwepesi wepesi, utamchukulia Mungu mtu wa kawaida. Lakini Mungu anataka sasa upambane, umeshafika mwisho, afu yeye anafanya. Alafu sasa yeye anafanya kwa muda mdogo sana kitu ambacho wewe umeomba miaka na miaka. Lakini yeye sasa akiingia, akianza kujishughulisha na hicho kitu, kwa haraka unafanya nini? Unavuka. Kwa hiyo mwanamke wa maombi, usiache kuomba. Usiache kuomba. Umeona hata mwenzako hayuko sawa, muombee, Ndio inamhusu. Kazi